Wa Baraza la Amani na Usalama kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka huu, ninayo furaha kuwakaribisha Dar es Salaam, Tanzania, katika maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa baraza hili. Nawapongeza sana wote waliofanya maandalizi ya maadhimisho haya. Hongereni sana. Pia kama mnavyojua, kila tarehe 25 Mei bara la Afrika huadhimisha siku ya Afrika. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia nyote heri ya siku ya Afrika. Na kama ilivyokuwa tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, napenda kuhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha kuwa umoja wetu unafikia malengo tuliyojiwekea. Hakika historia ya mafanikio yetu katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika lazima itupe hamasa katika jitihada zetu za sasa za kulinda amani, kujiletea maendeleo na kuhakikisha ustawi wa watu wetu. Waheshimiwa viongozi, pamoja nasi tumepata heshima ya kuungana na Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2004, Mheshimiwa Obasanjo alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa kwanza kabisa wa Baraza la Amani na Usalama la AU. Akiwa ni kiongozi ambaye ameliona baraza hili likifanya kazi kwa miaka mingi hadi leo. Tunatazamia kusikia na kujifunza mengi kutoka kwake na kupata busara zake pia. Mbali na Mzee Obasanjo, tupo na viongozi wengine wastaafu ambao kama inavyoonekana kwenye mpangilio wa shughuli za leo tutawasikia wakitoa maoni yao kuhusu baraza hili. Lakini kwa ufupi niwatambulishe. Tunaye Mheshimiwa Domitien Ndayizeye, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Burundi, ambaye ni mjumbe wa Baraza la Wazee wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati baraza linaanzishwa, na kama rais pia nyakati tofauti alikuwa mwenyekiti wa baraza hili. Vile vile tunaye Mheshimiwa Saidi Djinnit, kamishna wa kwanza wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika, aliyepewa jukumu la kuwezesha baraza hili lianze kufanya kazi. Mr. Djinnit, if you could stand up so that we see him. Okay, there he is. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza nchi wanachama wapya waliojiunga na baraza hili kuanzia mwezi Aprili mwaka huu na kuahidi ushirikiano wa kutosha kutoka kwetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, wakati baraza hili likiadhimisha miaka 10 ya kuanzishwa kwake mwezi Mei 2014, kama ilivyo sasa, Tanzania pia ilikuwa mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili. Hata hivyo, hafla rasmi ya kuadhimisha miaka 10 haikufanyika mwezi huo, bali ilifanyika mwezi Juni 2014 nchini Equatorial Guinea, ambapo mwenyekiti wa mwezi alikuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na ndiye aliongoza maadhimisho hayo. Hivyo basi ninafarijika kwamba mara hii miaka 10 baadaye Tanzania sio tu mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili, lakini pia imepata fursa ya kuwa nchi mwenyeji wa kuadhimisha kutimiza miaka 20 ya baraza hili. Watanzania tujipongeze. Waheshimiwa, maadhimisho haya yamepewa kauli mbiu isemayo miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kama chombo cha kudumu cha maamuzi, miongo miwili ijayo ya amani na usalama ya Afrika tuitakayo. Kauli mbiu hii inatutaka kufanya tathmini ya safari yetu Tangu kuanzishwa kwa baraza hili hadi sasa na kutafakari kwa kina tuendako. Baada ya miongo miwili ya uwepo wa baraza, tumejifunza nini na ni mikakati ipi tunapaswa kuiweka ili kuhakikisha tunakuwa na Afrika tunayoitaka yenye amani katika miongo miwili ijayo. Tangu kuanzishwa kwake, Baraza la Amani na Usalama limekuwa na nafasi muhimu katika kukuza amani, usalama na utulivu katika bara letu la Afrika. Mnamo tarehe 26 Disemba mwaka 2003, itifaki ya kuanzishwa baraza hilo ilianza kutekelezwa kufuatia kuridhiwa na nchi ya wanachama 27 wa Umoja wa Afrika. Hadi kufikia mwezi Mei 2004, wakati baraza lilipofanya kikao chake cha kwanza, nchi wanachama 32 zilikuwa zimeridhia itifaki hiyo. Leo hii nafurahi kusema kwamba nchi wanachama 53 zimekwisha ridhia itifaki hiyo kati ya nchi wanachama 55 wa Umoja wa Afrika. Hii inadhihirisha kwamba nchi wanachama zinatambua kuwa baraza hili lina nafasi muhimu sana katika kuleta amani na usalama barani Afrika. Miaka 20 iliyopita, wakati chombo hiki kinaanzishwa, kilipewa dhima ya kiutendaji katika kushughulikia migogoro kwa ufanisi na kuimarisha uwezo wa kuleta amani, usalama na utulivu kote barani Afrika. Ilifanywa hivyo kwa kutambua nafasi hasi ya vita na mapigano katika kurudisha nyuma maendeleo ya jamii. Tangu kuanzishwa kwake, baraza limepata mafanikio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzishwa majadiliano ya upatanishi hadi kusaidia nchi kujengwa upya baada ya vita, yani post conflict reconstruction and development. Baraza pia limekuwa na mchango katika kukabiliana na migogoro na matishio mbalimbali ya kiusalama kutoka Sahel hadi Somalia. Baraza pia limechangia juhudi za bara letu katika kukabiliana na ugaidi. Katika utekelezaji wa majukumu yake, baraza limejidhatiti kusimamia misingi ya haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Vile vile limeangazia masuala ya ushirikishwaji wa wanawake na vijana kwenye masuala ya amani na usalama, na hivyo kutambua nafasi muhimu ya wanawake na vijana katika ujenzi wa amani. Katika ngazi za kitaifa, baraza limeshirikiana na nchi zinazokabiliwa na changamoto za amani na usalama na kufanya ziara katika nchi hizo, na ziara hizo zimeliwezesha baraza kuelewa vyema changamoto za kiusalama, kusikiliza kutoka kwa wanaohusika na wanaosibiwa na migogoro hiyo na kuonesha mshikamano kwa waathirika wa migogoro hiyo. Kikanda, regionally, baraza linaendelea kushirikiana na jumuiya za kiuchumi za kikanda ili kuimarisha uratibu wa jitihada za amani na usalama na kubadilishana uzoefu. Baraza hili limekuwa na mashirikiano ya kitaasisi na Baraza la Umoja wa Mataifa na Kamati ya Siasa na Usalama ya Umoja wa Ulaya, na hivyo kuongeza ushawishi wa bara la Afrika duniani. Tunayo kila sababu ya kupongeza jitihada au juhudi za wajumbe watatu wa Afrika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani A3, hususan katika kutetea misimamo ya pamoja ya Umoja wa Afrika katika ajenda za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mwaka jana tumeshuhudia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likiridhia wito wa muda mrefu wa Umoja wa Afrika kuhusu operesheni za kulinda amani za Umoja wa Afrika kupata ufadhili wa Umoja wa Mataifa, hatua ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kunakuwa na uwezo endelevu na hali inayotabirika ya rasilimali kwa ajili ya misheni hizo za Umoja wa Afrika.
Nawapongeza wajumbe wote wa baraza hili na kamisheni, akiwemo mwenyekiti, kamishna wa masuala ya kisiasa, amani na usalama, sekretariat ya Baraza la Amani na Usalama na washirika wote ambao wamechangia kufanikisha kazi ya baraza hili tangu kuanzishwa kwake. Excellencies, in spite of these achievements, challenges persist, and some of them have been nicely mentioned by the chair of the AU Commission, Mr. Faki. We are witnessing conflicts, transnational crime, and a lack of effective preventive actions. Overall, we still have not completely silenced the guns in Africa. Another notable challenge is in the unconstitutional change of governments and protracted restoration of civilian-led constitutional order. The recurrence of such challenges raises critical questions, including why do these setbacks persist? And also the question, are we consistently applying our norms and as they relate to these matters? Myself, I don't have the answers, but I'll leave the questions to this august gathering to be addressed. Fellow Africans, notwithstanding this, those who were in charge then, the likes of President Obasanjo, will agree with me that the nature of conflicts and nature of threats faced by the continent today.